Tumepita hapa tukakuona, alhamdulillah, mashallah. Umeipanua biashara yako, wauza chipsi hapa hapa, unauza grapes, mayai na kuna vitu vinginevyo, juice.
Zege.
Sijui waweza kutuambia safari yako ilianzia vipi mpaka ukafikia hapa, na je, malengo yako baada ya hapa watakayafikie wapi?
Naam.
Naam.
Alhamdulillah, mimi nilianza kwanza nilianza kazi za kuuza mboga, vitu vya sokoni, vitu vibichi. Yani baada ya hapo tukapata usaidizi kutoka kwa Waislamu wenzetu, kazi zetu ikaendelea mpaka sasa hivi nilipo, nikauza fruti ni kama Kadara Road kule.
Naam.
Kwa sasa niko hapa Island Dishes na alhamdulillah naendelea vizuri inshallah. Hapa nauza grapes, chips, zege. Sona hata hapo kunachora zege, chips zege, yani nakufanyia hapo hapo. Mayai, samaki pia nauza jioni, lakini
Na baada ya sasa una matarajio gani yani kuhusu biashara yako, namna ya kuipanua, yani una matarajio gani?
naam. Naam. Inshallah biashara ustadh ni kupanda na kushuka. Kuna kama sometimes hivi biashara yani ilishuka, ilikuwa chini kidogo, lakini alhamdulillah, yani kitu muhimu ni subra, yani sijavunjika morale hata kama biashara imeshuka, lakini bado mimi nang'ang'ania, najua inshallah iko siku na mimi nitakuja nifungue hoteli yangu kubwa ambapo nitaandika vijana ndugu zangu wa Kiislamu inshallah. AQ with Youth nimeijua kwa sababu inasaidia vijana na mimi ni miongoni mwa vijana wa kwanza kusaidiwa, na nashukuru alhamdulillah, Allah atawajazi inshallah.
Kuanzia alipokusaidia mpaka sasa kuna tofauti yote?
Kuanzia aliponisaidia mpaka sasa ndo, yani nilikuwa mwanzo nafanya biashara nyingine, sasa hii lakini niko kwenye biashara nyingine.
Na ile biashara nyingine baina ile na hii tofauti yake ni
Tofauti ile alikuwa yani mwanzo nikizungusha, nazungusha yani nazunguka mitaani, lakini sasa hii yani biashara na biashara hii napata pale ambapo natulia, nafanya vitu vangu vizuri.
Kama tulivyomuona ni kijana wetu ambaye alikuwa ameanza biashara yake, lakini biashara yake ilikuwa haina nguvu, lakini alhamdulillah kwa sababu ya nyinyi Waislamu na kupitia ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami akaweza kumsaidia na ikawa ndo kijana wa kwanza kumsaidia, na leo alhamdulillah yale malengo yake twaona baadhi ya malengo yake yametimia. Kwa hivyo huu ni mwito twawaita vijana wote wale ambao waona ya kuwa hawana nguvu katika biashara zao au wamekaa hawana shughuli ya kufanya, basi wajaribu kufanya shughuli, wajaribu kujitahidi, na inshallah wataweza vijana wetu kufikia kama alivyofikia kijana wetu huyu, na inshallah malengo yake atakufikia juu zaidi, na inshallah atafikia katika malengo kama hayo.
Wale ambao ni muhsinin mwatusikiliza, mulio Oman, Amerika, Uingereza, wapi kokote pale mulipo, vijana wako tayari kufanya kazi, vijana wahitaji daam, vijana wahitaji capital. Kwa hivyo mmesikiliza wenyewe Sheikh, hiyo 200 yako ya Omani ni 50,000 ya Kenya, 400 yako ya rial Omani ni milioni ni 100,000 ya Kenya. Kwa hivyo kile ambacho nyinyi mkiona ni kichache huko, alhamdulillah kitakuwa na baraka.